Januari 19 ya mwaka 2021, Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa hivi sasa jina limebadilika, tunamuita hayati Rais Daktari John Pombe Magufuli, aliacha historia katika shule ya msingi King'ongo, ambapo hapa alitoa maelekezo alipokuwa katika ziara yake mkoani Kagera na kusema shule hii iweze kujengwa mara moja baada tu ya kupata taarifa kwamba shule hii ipo katika mazingira ambayo si rafiki. Na shule hii iliweza kujengwa kwa wiki 3 tu na kukamilika, na hivi sasa wanafunzi wapo ndani ya vyumba vya madarasa wakiweza kufurahia yale matunda ambayo Rais hayati Daktari John Pombe Magufuli aliweza kuyatoa, na kama ambavyo unaona wanafunzi wanaendelea kufurahi. Tumefika hapa na tumezungumza na walimu pamoja na wadau mbalimbali wa elimu, wameweza kufunguka na kueleza kwa namna ambavyo wanamuenzi na kumkumbuka Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwetu sisi shule kiukweli ilikuwa katika hali ngumu, ilikuwa katika mazingira magumu, lakini kwa kupitia mheshimiwa, leo hii nina vyumba vya madarasa 16 ambavyo ni bora zaidi, na kwa kupitia tamko lake la tarehe 17 Januari kwamba alivyokuwa akihutubia nafikiri ni Kagera kule, na alivyoona hiyo clip, ingaje huko sitaki kuongelea, lakini alivyoiona na akasema kwamba nitakapofika Dar es Salaam nataka hiyo shule nikute imejengwa. Sasa from there tarehe 18 19 sisi tulianza kukimbizana na ujenzi. Sasa yani labda hiyo hali nikiona hichi ambacho kipo, unajua kwamba haikuwa kazi rahisi, yani kupata majengo 9 kwa wakati mmoja kwa yani takriban mwezi mmoja haikuwa ni kazi ndogo, lakini nafikiri kwamba huo ulikuwa ni msukumo wa yeye mwenyewe alivyokuwa katika utekelezaji wake wa majukumu. Aliagiza na watu walitekeleza agizo lake. Sasa yani kama mimi, yani kwa mfano let's say hapa King'ongo, nyie mmekuja kama King'ongo, mmefikia hapa. Kwa hiyo yani msemaji mkuu wa King'ongo ama anayehusika zaidi hapa King'ongo ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi kama mwalimu mkuu kwa nafasi yangu kwa kweli yani ameniachia alama kubwa sana, na hata kama nikisema kwamba yani ninaumia, labda ninaumia apart from kwamba alikuwa ni mtu wa watu, sijui amejenga nini miundombinu sijui nini, lakini kwa namna pekee sana King'ongo ameniachia athari kubwa na alama kubwa ambayo haitasahaulika. Yaani ni vizazi na vizazi, pamoja na kwamba uwepo wangu mimi ama hata nje ya uwepo wangu mimi, lakini kwa wana King'ongo na familia ya shule ya msingi King'ongo wametuachia alama kubwa isiyofutika.
Shule hii kama jinsi mnavyoiona imejengwa ndani ya wiki 3. Kwa hiyo ametupunguzia vitu vingi. Wanafunzi walikuwa wanakaa chini, lakini sasa hivi kama jinsi mlivyojionea wenyewe madarasani, hakuna mwanafunzi hata mmoja anayekaa chini. Mimi katika shule hii ni mdhibiti ubora na ni mtaaluma mkuu. Kwa hiyo haya mambo yote nayafahamu na naongea kiuhalisia kabisa kuwa ya kwamba hakuna mwanafunzi yoyote anayekaa chini. Majengo tunayo ya kutosha, na katibu ofisi ya rais alisema, alikuja alitutembelea akatuambia kuwa atatuletea madarasa 8, lakini hii yote inategemea na kauli aliyoitoa rais. Rais alisema kuwa naomba shule ile ijengwe na nisisikie mwanafunzi yoyote anakaa chini. Kabla umauti haujamfika Rais Magufuli alivyokuwa daraja lile la Kijazi, daraja la Ubungo pale, alitoa tamko pia kwa ninamshukuru mkuu wa mkoa, ile shule imejengwa na nilikuwa ninakufuatilia kwenye vyombo vya habari, ninashukuru kwa hilo. Kwa hiyo Rais Magufuli anakumbukwa kwa mengi zaidi. Mimi mwenyewe hata hapa jinsi ninavyoongea najisikia uchungu kwa sababu tumepoteza shujaa wa Afrika au wa dunia.
Ninamkumbuka Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa mambo mengi, hasa kwenye sekta ya elimu. Amefanya mambo mengi. Mambo mengi ni pamoja na kutoa elimu bure. Watoto wa Kitanzania wengi walikuwa wamekosa nafasi ya kusoma, lakini baada ya kuingia madarakani alianzisha mfumo wake wa elimu bila malipo. Kwa hiyo imesaidia watoto wengi na uandikishaji ukawa ni wa kiasi kikubwa na ufaulu ukaongezeka, kwa sababu Watoto wanasoma bure, wazazi wanasisitiza waje shule, na sisi walimu kwa sababu ya kile kitendo cha rais kusema elimu ni bure, na sisi tukawa na jitihada za ziada kuhakikisha kwamba hiki rais anachokiongea kisiwe tu cha kuandikisha watoto wengi na kufailisha watoto wengi. Tukawa tunafaulisha watoto wengi kwa sababu ya ile tu kuonyesha kwamba tunamsapoti kwa kile anachokiongea na kina manufaa kwetu. Lakini sio hivyo tu, aliongeza vitu vingi. Aliongeza madarasa, mojawapo ni kwetu hapa tulikuwa na shida ya madarasa. Tulikuwa na shida ya madarasa sana tu. Tulikuwa wanafunzi wanakaa zaidi ya 200. Lakini baada ya yeye kuingia madarakani na kusikia kwa habari ya ongezeko la wanafunzi na madarasa kuwa haba, hasa katika shule yetu ya King'ongo, madarasa yaliongezwa na sasa hivi watoto tulikuwa hatuonani na watoto. Mtoto akikaa nyuma hujui anacheza, hujui anafanya nini. Lakini sasa hivi unaweza kumfikia kila mtoto. Miandiko yao imeshaanza kuwa mizuri kwa sababu kama alikuwa haandiki vizuri unamuelekeza, lakini pia kama alikuwa haandiki kabisa unamfikia na kumshauri na kumuona na kumuonya. Lakini pia mahudhurio, kwa sababu unamuona kila mtu na hata kwa jina ni rahisi kumuona. We fulani yuko hapo, fulani yuko hapo. Kwa hiyo imesaidia mambo mengi kwetu. Lakini pia hata sisi tuna walimu tunajisikia vizuri kufundisha darasa ambalo linafikika. Kama darasa linafikika, maana yake hata kuelewa kwao ni rahisi, kuuliza kwao ni rahisi. Na kati ya kitu ambacho ni kigumu, mwanafunzi akishakuwa amezidi kwenye darasa moja, kumfikia ni kazi. Kwa hiyo wanakuja tu na kuondoka. Lakini sasa tunaona kabisa tunakoelekea tutakuwa na maendeleo mazuri, kwa sababu ni mapema mno kusema, lakini tunaamini kwamba tutakuwa na maendeleo mazuri na shule yetu itafanya vizuri. Na tunaamini kwa moto huo bado madarasa yataongezwa, kwa sababu tunajua hata rais ajaye atafanya mambo mazuri. Lakini ukweli tunamkumbuka Magufuli kwa mengi. Ameleta anatoa pesa pasenti fulani kwa ajili ya shule. Kwa hiyo wanafunzi wanapewa hela kwa ajili ya mitihani, kwa ajili ya michezo, lakini pia pamoja na vitabu. Sasa hivi tumeletewa vitabu bure tu, vitabu vingi. Kwa mfano sasa hivi darasa la 7 mwaka huu wameletewa vitabu vingi bure na serikali. Kwa ni mambo mengi ambayo hatuwezi tukatayaje tukamaliza, lakini tunachosema Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli amefanya mambo mengi, amekarabati shule nyingi, amejenga shule, amejenga vyoo, amebadilisha miundombinu. Ni mambo ambayo hayatabiriki na wala alikuwa hatuyategemei, lakini kwa kuwa hatuna namna ya kusema, tunamuenzi kwa sababu amefanya mengi ambayo kweli ya kutukuka siku zote za maisha yetu.
Kwa majina naitwa Veronica Simon. Napenda kutoa shukrani zangu kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli kwa kutujengea shule ya msingi King'ongo, na pia natoa pole kwa Watanzania wenzangu kwa kufiwa na rais wetu. Pia tunashukuru kwa kutujengea shule yetu na pia kwa kutuletea madawati, tunashukuru sana. Tutamkumbuka kwa kutujengea madarasa, na pia tutamwenzi kwa yale yote aliyokuwa anasema, na pia tutamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Tamwenzi kwa kutusaidia kwa sababu katusaidia mambo mengi hapa Tanzania katika shule yetu ya msingi King'ongo. Katusaidia kujenga madarasa mapya na yaliyokuwa imara tofauti na yale pale ya zamani na hapa shuleni, yani katusaidia kwa kutuletea madawati imara na zaidi, kwa sababu shule yetu ilikuwa inapungukiwa madawati.